Baby, was shaking, baby. You thought you was running and leaving me to ride. Is you crazy, baby? I'm swavy, baby. Couldn't play me, baby. Even if you had a gazillion dollars a night, you couldn't save me, baby.
Msanii Harmonize ameamua ampige mkwara mzito Diamond Platnumz, na hiyo imekuja mara baada ya msanii Diamond Platnumz kuachia video yake ya wimbo wa Mapozi, kitu ambacho kimesababisha gumzo kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Acha nikupe story kamili kuhusiana na umtanange ambao umetokea. Imekuwaje mpaka Harmonize amempiga mkwara Diamond Platnumz na amempiga mkwara kivipi? Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Mara baada ya msanii Diamond Platnumz kuachia video yake ya wimbo wa Mapozi, ni maneno mengi sana yamesemwa kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wamemwambia Harmonize kwamba hawezi kuipita video ya Diamond Platnumz kwa sababu inatembea kwa kasi kinoma noma kule YouTube. Mpaka muda huu unavyoongea na wewe ina views zaidi ya 1,100,100 na ina siku mbili tangu iachiwe. Kwa hiyo watu wengi wakamwambia Harmonize kwamba akija kuachia video yake ya I Made It baadaye haiwezi kutamba mbele ya Diamond Platnumz. Ikumbukwe kwamba kwenye wimbo wa Mapozi wa kwake Diamond Platnumz amemshirikisha Mr Blue Babylon Busy pamoja na Jay Melody, lakini kwenye wimbo wa Harmonize wa I Made It amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda pamoja na Bien wa Sauti Sol kutokea nchini Kenya. Sasa Harmonize ameamua kuibuka na kumpa mkwara mzito Diamond Platnumz, yani amemtisha kinoma noma mara baada ya kuposti video clip ikimuonesha rapa Bobby Shmurda, rapa kutoka nchini Marekani ambaye amemshirikisha kwenye wimbo wake wa I Made It, akiwa amesimama pembeni ya helikopta, alafu helikopta hiyo ikiwa inazungusha mbawa zake, yani kama vile inataka kupaa, lakini Bobby Shmurda yupo kwa nje amesimama, alafu anaimba kipande cha wimbo wa I Made It. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba hapo alikuwa location wanashuti, alafu akaandika ujumbe uliosomeka kwamba Global Record, you all let me know when you are ready for movie. What you see is just my brother Bobby Shmurda lifestyle. Link on bio, stream that number one. Hapa akimaanisha kwamba yani ngoma yake yeye ni ngoma ya kidunia, ni Global Records. Alafu amesema kwamba anataka mashabiki zake wamwambie kama wapo tayari kwa ajili ya kuangalia hiyo movie, yani kwa ajili ya kuangalia hiyo video mpya ya wimbo wa I Made It. Alafu akawaambia kwamba mnachokiona hapo kwenye video, yani Bobby Shmurda alivyokuwa pembeni ya helikopta, kwamba hayo ndo maisha yake ya kila siku yeye Bobby Shmurda anavyoishi. Kwa hiyo msishangae sana. Lakini pia kikubwa akawaambia mashabiki zake kwamba kama mpo tayari kwa ajili ya video ya I Made It, basi wamwambie hapo chini ya comment ili yeye aweze kuachia video hiyo. Kwa hiyo hapo utaona kabisa kwamba Harmonize amempiga mkwara mzito Diamond Platnumz na ameonyesha kwamba yupo tayari kwa lolote waweze kushindana huko YouTube, yani na yeye aweze kuachia video ya ngoma yake ya I Made It, video ambayo inasubiriwa kwa hamu kinoma noma, kwa sababu video hiyo imeshutiwa kwenye nchi tatu tofauti. Imeshutiwa nchini Marekani kule ambapo alienda kumfuata Bobby Shmurda, lakini pia imeshutiwa nchini Kenya 254 ambapo alienda kumfuata Bien wa Sauti Sol, na imeshutiwa hapa kwetu Tanzania kwa ajili yake yeye mwenyewe. Nchi tatu, video moja. Watu wengi wanasubiria kuona unyama ambao umefanyika humo ndani, na hii video ambayo Harmonize ameiachia imezidi kuongeza hamasa kubwa kwa mashabiki mara baada ya kuonekana Bobby Shmurda akiwa pembeni ya helikopta na helikopta ikiwa imewashwa kabisa, yani mapanga boy yake akiwa anazunguka, alafu Mnyamwezi amekaa pembeni ndo anaimba sasa hiyo ngoma ya I Made It, kitu ambacho kimewafurahisha mashabiki wengi wa Konde Gang na wanasubiria kuona ni kipi ambacho Harmonize atatuletea. Hii vita ya msanii Harmonize na wimbo wake wa I Made It na Diamond Platnumz na wimbo wake wa Mapozi imekuwa ni kubwa kinoma noma na haijaanza leo, imeanza tangia audio zake zilipotoka, kwa sababu Harmonize ndo alikuwa msanii wa kwanza kutangaza kwamba tarehe 26 mwezi wa kwanza 2024 ataachia audio ya ngoma yake. Baadaye Diamond Platnumz akaja kujibu mapigo na yeye akasema kwamba tarehe 26 mwezi wa kwanza anaachia audio yake ya ngoma ya Mapozi, yani siku ile ile ambayo Harmonize alitangaza kwamba ataachia ngoma hiyo, ndipo Harmonize akaamua kumkimbia Diamond Platnumz akatangaza kwamba yeye ataachia tarehe 31. Diamond Platnumz kama alivyosema, iliyofika tarehe 26 yeye aliachia ngoma yake ya Mapozi, ndio maana Diamond Platnumz akawa wa kwanza kuachia ngoma kabla ya Harmonize. Hatimaye pia Diamond Platnumz ndo amekuwa wa kwanza kuachia video ya Mapozi kabla ya Harmonize. Kwa hiyo tusubirie tuone Harmonize kama ataweza kufikia ama kuvunja rekodi ya Diamond Platnumz na video yake ya Mapozi. Hiko ndo kitu ambacho watu wengi wanakisubiria kuweza kuona. Sawa, andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Kitendo cha msanii Harmonize kumpa vitisho Diamond Platnumz Yani kampiga mkwara mzito ile mbaya baada ya kuposti hiyo video clip ikimuonesha Bobby Shmurda, rapa kutoka nchini Marekani ambaye amepewa shavu kwenye wimbo wa I Made It akiwa pembeni ya helikopta na helikopta ikiwa inazungusha mapangaboi yake, alafu Mnyamwezi amekaa pembeni ndo anaimba huo wimbo wa I Made It. Je, kitendo hiko wewe umekichukuliaje? Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.